Una passion ya siasa ndani yako?
Yes.
Unayo kubwa sana.
Mm. Mm.
Na labda kitu gani kilikuvuta ukaamua kwenda kuchukua fomu? Kuna wengine wanaamini kwamba Zamaradi kupitia mitandao yake ya Instagram ndio maana akaamua kwenda kuchukua fomu na kugombea, kutaka kugombea nafasi ya ubunge.
Mm. Mm.
Kitu gani kilikuvuta ndani yako mpaka ukasema yes, mimi sasa naweza kuwa kama mmoja wa wawakilishi wa wananchi bungeni?
Wanaoamini hivyo hawanijui, hawanifuatilii, wameanza kuniona leo, kwa sababu narudia tena, hii sio mara ya kwanza, hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza niligombea 2010, mamangu akiwa hai nakumbuka, na yeye ndio alinipa nguvu ya kufanya hivyo. By then nilikuwa sijulikani, nilikuwa Zamaradi, lakini sio Zamaradi huyu wa sasa hivi. Hata Instagram haikuwepo, hakukuwa na followers, hakukuwa na nini. Kwa hiyo mpaka nimeamua kwa kipindi kile ambacho nilikuwa mdogo, ina maana ni kitu ambacho kiko ndani, na niligombea hapo hapo Dar es Salaam kupitia viti maalum kwa kipindi kile vijana. So ni kitu ambacho kiko ndani yangu tu, nakipenda, na hii ni passion ambayo inahusika zaidi kwa ajili ya watu, kwa maana ya kutumikia jamii. Kama unavyojua, mbunge ni mtu ambaye ana represent wananchi kwenye serikali, and I've done that bila nafasi ya ubunge, katika maana ya kwamba nimekuwa ni mtu ambaye na deal na wananchi kwa maana ya watu wa kawaida, mambo, jamii na vitu vingine kwa muda mrefu sana. So siasa ni kama kitu ambacho niliona ni njia ambayo inaweza ikanisaidia kwa namna kubwa kuweza kutimiza lengo langu, sio la kupata ila kutoa, katika maana ya kutoa yale mawazo makubwa ambayo ninayo, kutoa vitu ambavyo naona vinaweza vikasaidia na kugusa jamii kwa namna kubwa, na kuweza kufanikisha azma yangu mimi kama Zamaradi. Kwa hiyo haikuwa kwa sababu ya followers. Followers niligombea kabla sina followers. Lakini pia hiyo ni kama kauli ya kichoyo mimi naweza nikasema, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakijaji watu maarufu ambao wameingia. Kwa nini umjaji mtu maarufu? Kuna sehemu ambayo inasema hastahili kugombea? Hakuna. Ukiangalia umaarufu, labda tuseme nijizungumzie mimi kama mtangazaji, ni career kama career nyingine. Bungeni kuna madokta, kuna maengineer, kuna wanasheria, kuna na zote hizi ni career tofauti, na utangazaji ni moja ya career. Na ukiangalia wale madokta, maengineer, wanasheria, wachumi ni wengi zaidi bungeni, watu ambao hawajulikani kuliko watu wachache ambao waligombea wakati huu. Kwa nini utoe kauli kwamba kwa nini watu maarufu wamejitokeza wana hizi followers? Yaani hiyo mimi naichukulia ni kama kauli ya kichoyo. Wale wana haki gani na hao wana, kwa nini hao waonekane kama wa ajabu au hawastahili kukaa kwenye sehemu ile? So mi kwangu naona ni kitu ambacho ni sehemu ya kila mtu, ni haki ya kila mmoja, so long as ni Mtanzania, unajitambua, uko kwenye umri unaofaa, una kitu ambacho kinakusukuma kufanya hivyo, yoyote anaweza akafanya. Haijalishi una followers huna, ni maarufu sio maarufu, kama una passion na una nia ya ukweli, that's for you.
Reaction gani ilitokea pale ile siku wakati unasikiliza matokeo? Nilikuona uko mbele kabisa kwenye kuhesabu kura. Kitu gani kilikuja ghafla baada ya kutangazwa mshindi Tarimba kama ndo aliongoza kwa kura za maoni ile siku?
Nilikubali na haikuwa ni kitu kizito hivyo kwangu. Of course kila unaingia sehemu unatarajia kitu, lakini haikuwa kitu ambacho tulikuwa watu 81. Yaani hata zile mbili kwangu mimi ni kubwa, kwa sababu tunaangalia watu waliopata kura ni sio zaidi ya 10 na kwenye watu 81. So mi kuwa katika hao watu 10 pia kwangu ilikuwa ni kasema alhamdulillah, kwa sababu kuna watu wengi ambao hawakupata hata hiyo moja. You understand?
Yeah.
So kwa nini ukatae? Kwa nini ubishane? Na nirudie tu kusema kwamba haitoi thamani yangu kama Zamaradi. Yaani mi najijua ni Zamaradi, haibadilishi ukweli wa mimi kuwa Zamaradi, katika maana ya kwamba thamani yangu siwezi kuidoubt kwa mimi kukosa kura. Kura ni swala moja ambalo lina upana wake na ni kura za wajumbe, lakini haibadilishi Zamaradi atabaki kuwa yule yule. Vitu ambavyo anavyo ni vile vile, kama anauelewa ni ule ule. Kwa hiyo thamani yangu inabaki pale pale. Lile ni kura, sio Zamaradi. Yaani Zamaradi ni yule ambaye kuna vitu vingi ndani yake.
Na labda safari imeanza. Mwenyezi Mungu, hatuzungumzi na Mwenyezi Mungu, hatujui nini anapanga. Sisi tunapanga kama binadamu na yeye anapanga. Lakini tunaamini bado tuna nafasi kwake. Tutegemee kukuona 2025 tena katika uchaguzi.
Inshallah, yes. Inshallah.
Na endapo labda Mheshimiwa Rais akatamani kukupa nafasi. Ni nafasi gani ambayo unahisi mimi kama Zamaradi nina fit kwenye hii nafasi nikipewa?
Sipendi sana kulizungumzia hilo kwa sababu itakuwa kujipigia debe au promo fulani ambayo naona haina maana, kwa sababu vizuri sana kuzungumzia vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wako, sio viko ndani ya maamuzi ya mtu mwingine.
Mpaka hivi sasa Zamaradi una tuzo ngapi? Na nikiziangalia hapa haraka haraka naona kama nne. Ni hizi tu nne au kuna nyingine pia?
Kuna nyingine amevunja mwanangu.
Salah huyo atakuwa.
Hamna juju. Kuna nyingine amevunja mwanangu, lakini hiyo ni tuzo za watu ambao filamu iliyopendwa. No, hii hapa ya 2015 kuna filamu nilifanya inaitwa Kigodoro.
Hii hapa katikati. Okay.
Ilikuwa ni filamu moja kubwa sana na iliweza kubadilisha mitazamo ya watu kurudi kwenye filamu za Kitanzania. So ilifungua milango na watu wengi walifuata nyuma.
Yeah.
Ile nyingine ni tuzo kama mchango wa kipindi ambacho nilikuwa nakifanya Take One, na mchango wa mimi binafsi kwamba kwenye tasnia.
Yeah.
So ile ni tuzo yangu binafsi. Hiyo pia ni tuzo ya Take One pia. No, ile ni ya kwangu mimi kama mtangazaji ya ile ni kipindi ambayo ilikuwa ni tuzo za Step Film Awards.
Hii ni ya kwako. Yeah. Hiyo.
Kulikuwa na tuzo nyingine, kulikuwa na ile sijui inaitwaje hii bwana, jina linanitoka. Ilikuwa ni ya kipindi pia. In short, kipindi changu kiliniletea tuzo kama tatu na zile recognition kama mbili, ilikuwa ya Babu Kubwa na nyingine kwenye gazeti, nadhani magazeti moja wapo la Shigongo. And then hiyo ni tuzo tu ya heshima ya nilikuwa mgeni rasmi kwenye one of the school, so wakanipa hiyo. Yeah, asante.
Hongera. Kama mama ambaye unaendelea kupigana na bado unaendelea kupata tuzo.
Thank you.
Nadhani wakiitwa wanawake unaweza ukawa ni mmojawapo katika wanawake ambao wanapambana vilivyo. Una manage vipi kazi yako na familia? Namaanisha kuangalia watoto lakini majukumu ya kazi, ukirudi huku kwenye mambo yako mengine, unaweza vipi kupigana katika pande zote hizo mbili?
It's easy kwa sababu sasa hivi nafanya kazi zangu binafsi, kwa maana sijaajiriwa na mtu. Kwa hiyo ni rahisi kumanage cause ukizungumzia familia ni mume, ni watoto. So kama watoto wangu wanasoma hapo karibu karibu, kuwaona ni rahisi. Naweza tu nikaamua kwamba wakitoka shule wanapita hapa, unawaona kama, maana kuna siku inaweza ikafika kweli unafanya kazi alafu labda hujawaona siku mbili. Sio kutowaona kabisa, lakini unawaona asubuhi wanavyoondoka wanaenda shule, na jioni unakuta wameshalala.
Ondoka.
Ishanitokea kama mara mbili tatu. Kwa hiyo unajikuta hujawaona. Ikitokea hivyo lazima mchana wapite hapa kazini, kwamba niwaone wakae wacheze cheze masaa mawili matatu manne waende nyumbani. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa sababu kila kitu kinakuwa under control. Yeah.
Okay. Na kuna watu, kuna mabinti wengine wakimwangalia Zamaradi wanajiona wao. Namaanisha Zamaradi ni kama kioo chao, wanatamani kuwa Zamaradi. Unadhani wapite wapi ili wawe Zamaradi? Japokuwa Mwenyezi Mungu amempangia kila mtu na njia yake, lakini wao wakimwangalia Zamaradi wanajiona wao.
Sio vibaya kutamani, lakini mi kwanza kabisa ni washauri wasitamani kuwa mimi, watamani kuwa wao, ila watafute yale mazuri ambayo mimi ninayo, wachukue waya apply ili wamtengeneze yeye. Yani kama unatamani kuwa mimi, tamani kuwa mimi kwa kuchukua baadhi ya vitu ambavyo unahisi vitakusaidia kwenye safari yako, alafu viblend ili katika ile hali ya wewe, ili umsimamishe wewe mwingine na wewe mwingine na wewe mwingine, kwa sababu Zamaradi hayuko perfect. Zamaradi ana mazuri, lakini Zamaradi ana mapungufu yake at the same time. Lakini pia ili kwenye dunia sasa hivi ustand out, lazima uwe unique, uwe wewe, kwa maana ya kwamba ujiamini. Mimi naamini kujiamini ndio kitu kikubwa kuliko vitu vyote kwenye maisha, na wanasema ukijiamini utaaminiwa.
Yeah.
Kwa hiyo ili watimize ndoto zao za kuwa wao, sio kuwa Zamaradi, kuwa wao. Kwanza kujiamini, pili consistency, kwa maana ya kwamba wasiguse vitu ambavyo wanavitaka vikiwakatisha tamaa tu wakaviacha. Maisha sio rahisi, lakini maisha pia sio magumu hivyo. It's how wewe mwenyewe utaamua uyapeleke vipi. Japo kuna kupigana, kuna vitu vingi, changamoto ni nyingi, lakini unapokutana na changamoto usiache kufocus, yani usitoke nje ya njia yako. Mimi nataka kufika pale. Kuna mwingine njiani atakuvuta, kuna mwingine atakwambia hebu tukae hapa tupumzike, kuna mwingine Kama kupumzika, pumzika, lakini focus mpaka ufike ambapo unapataka. Kwa hiyo kujiamini, confidence, consistency, yani ule mwendelezo wa kitu ambacho unakifanya, ukifanye sana mpaka kiweze kusimama, kwa sababu hamna kitu ambacho kilisimama tu out of nowhere. Kwa hiyo ni hayo, lakini pia Mungu, huyo ndio wa kwanza ambaye nitakiwa kumtaja. Mungu ndio kila kitu kwenye maisha. Asikudanganye mtu kwenye vitu vingine, asikuhadae mtu ukafata vitu vingine. Focus, angalia Mungu. Mungu anajibu, Mungu anatenda, na Mungu ni wa ajili ya kila mtu. Yani kwa Mungu bahati nzuri hata mtu awe nani, Mungu ana njia ya kumwangalia kila mja wake katika uspesho wake. Hakuna Zamaradi kwa Mungu, ila kwa Mungu kuna kila mtu ambaye anamwangalia, na mwenye daraja ni yule ambaye anamuomba yeye. Kwa hiyo omba Mungu sana, muweke yeye mbele na ukubaliane na chochote ambacho kinakuja mbele, katika maana ya kwamba ukifail, amini ni Mungu, hautanyong'onyea.
Yeah. Na kuna changamoto ambayo labda unakumbana nayo kwenye kazi yako? Yaani changamoto ambayo unaona hii changamoto ndio ambayo mara nyingi kama inanivuta kurudi nyuma badala ya kwenda mbele.
Kiharaka haraka sioni, vitu vyote ni vya kawaida ambavyo vipo kila sehemu, lakini sina changamoto kubwa ambayo inaweza ikanifanya niongee na kulalamika kwamba kuna 1, kuna 2, kuna 3. In fact na enjoy kufanya ninachokifanya, so ni sehemu ya maisha yangu, yani ni kazi lakini ni passion yangu, sababu ndani ya kazi yako kama kuna kitu ambacho unakipenda inakuwa unakifanya kwa uone kama ni nini, ni raha yani. Kwa hiyo vingine vyote ni vya kawaida, labda changamoto ni hizo family, sometimes unajikuta una mambo mengi, uende hivi ufanye hivi. Lakini vingine vyote ni vitu vya kawaida ambavyo viko kila sehemu.
Tukitoa Kigodoro, tukitoa Dada wa Kazi, kuna filamu yoyote unakaribia kucheza hapa karibuni?
Kuifanya, kuiproduce.
Au kuiproduce hapa karibuni?
Yes, lakini nilishawahi kufanya Nzoa pia, watu wengi hawajui.
Mm.
Nzoa ndio ilikuwa ya kwanza, alafu ikaja Kigodoro, alafu nilifanya Neno la Mwisho la Steven Kanumba, ilikuwa kama documentary.
Mm.
Lakini sasa hivi tunafanya Dada wa Kazi kama station, lakini hiyo ni project yetu ndogo sana, kwa maana ya kwamba tuna project kubwa inakuja inaitwa Ukewenza, ni series pia, na kuna vitu vingi kwa sababu pia filamu na tamthilia ni sehemu ambayo naipenda. Yeah.
Kuna mabinti na vijana ambao wanatumia mtandao wa Instagram au mitandao ya kijamii tofauti na vile ambavyo watu wengi wanaitumia. Zamaradi Mketema, tumeona mtandao wako wa kijamii sana sana Instagram unaotumia zaidi kwenye kuandika baadhi ya vitu. Yaani ukipita kwa Zamaradi lazima utakutana na waraka kidogo ambao utausoma, kuna kitu utatoka nacho pale. Ni ratiba yako kwamba kila unapoamka asubuhi au siku nzima lazima utenge muda kwa ajili ya kuandika chochote kile kupitia mtandao wako wa kijamii?
Sio ratiba, ni mimi, yani yule ni mimi.
Mm.
I've decided to be me, yani naishi maisha ya kwangu. Yani unajua ndio hicho ambacho niliongea mwanzo, ili ufanikiwe lazima uwe wewe, yani usiigize. Kwa hiyo yule wa kupenda kuandika andika, yani sio kwamba na plan sasa naenda kuandika, no, that's me. Na ndio maana ikanifanya ni stand out, katika maana ya kwamba ule uandishi umeniletea vitu vingi sana ambavyo mwanzo sikuwa na viwaza kama vitakuja kutokea, au nilikuwa na plan naandika ili itokee 1 2 3 4 5. Yani nilikuwa naandika kama kwamba ni sehemu yangu na sikutaka kwenda na trend. Wanasema sometimes you have to be the one ambaye una set trend, watu ndo waifuate. Kwa hiyo mwanzo watu walikuwa wananisema sana magazeti sana sana kwamba huyu naye huyu, hadi kuna mwingine sasa akatukana sijui caption ndefu kama, I mean sura ndefu sijui kama caption za Zamaradi, kwamba ni kitu ambacho tayari watu wameona ni mimi, nilikuwa napenda naandika sana.
Mm.
Kwa hiyo niliamua kuwa mimi, yani niliishi maisha yangu. Mitandao ya kijamii au Instagram especially ni sehemu ambayo wanasema ni sehemu ya maisha yako, si ndio? Yani ni wewe uweke vitu vyako, ufanye nini. Kwa hiyo vile ndio vitu vyangu mimi. Lakini kwenye kuandika vitu vyangu nikajikuta watu wamejenga imani na mimi. Nikajikuta watu wengi wanakuja kwa ajili ya ushauri. Nikajikuta nimefanya event kama Wonder Women, imezaliwa na yale magazeti. Nikajikuta naendelea na Wonder Women, sasa hivi tunaenda kuisajili kama NGO. Nikajikuta nafanya vitu vingi vikubwa through yale maandishi. Lakini kwa sababu gani? Niliamua kuwa mimi. Sikutaka kwenda na trend za watu kwamba Instagram, ukiingia Instagram lazima upige picha nzuri. Ukiingia Instagram lazima uwe kwenye fake Aina fulani uposti, no. Niliamua kuwa mimi, huyu ni mimi, na ndio maana labda nikaonekana haraka. Yeah.
Yes, shukran sana Zamaradi Mketema.
Thank you so much.
Zamaradi ametuambia ili uwe wewe, amua kuwa wewe, yaani ishi kama wewe, usiishi kama wengine wanavyoishi. Mitandao ya kijamii hivi sasa inatumika, wapo wadada wanaotumia tofauti, lakini pia wapo wakaka wanaotumia tofauti, na wapo vijana wanaotumia mitandao ya kijamii kama moja ya platform ya kujiingizia kipato. Yaani kupitia mtandao wa kijamii basi yeye anakula, anavaa na analipa kodi. Jiulize wewe unatumiaje mtandao wako wa kijamii. Mimi naitwa Maria Kalonga na hii ilikuwa ni exclusive interview na moja kati ya wadau la watangazaji, mtangazaji, lakini pia mwanamama au mwanadada ambaye anapambana vilivyo kuhakikisha kwamba anafikia sehemu fulani. Mimi naamini bado hajafika na ndio maana bado anapambana. Leo hii anamiliki kati ya TV nzuri zaidi. Ukifika hapo ofisini kwake utaelewa nini namaanisha. Kamera za Daily News Digital zimefika hapa na tumefanya mahojiano mazuri kabisa na Zamaradi Mketema, na imani utakuwa kuna kitu kikubwa sana umejifunza. Tukutane kwenye mahojiano mengine na mtu mwingine. Ukitaka kufahamu ni nani, basi subscribe, like, share alafu comment ili mahojiano haya yaweze kukufikia kwa wakati. Tupate kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Daily News Digital, alafu underscore pale chini unaandika habari leo. Facebook tunapatikana kama Habari Leo. Twitter pia tunapatikana kama Habari Leo. Nikutakie siku njema.